Once again kwenye Clouds E nipo na jamaa ambao mi bado sijajua. Sijui nitaelewana nao kwa sababu kwanza ni viziwi, lakini huwa wanaelewana wao. Sasa mimi nipo hapa katikati, sijui kama tutaenda sambamba. Wao wanaelewana, watanisikia, watanielewa. Leo ngoja nione hii kitu inakaje kaje. Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mambo vipi?
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, shwari kabisa.
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mishe zinaenda?
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, Mungu anasaidia.
Ah, kanielewa, tumeelewana. Ngoja tucheki kwa mwingine kama mambo yanaenda. Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, ni aje ni aje?
Unasema nini wewe?
Oh, tatizo limeanzia hapa. Wanasema hilo tatizo sasa, au sio? So leo nipo na washikaji, nipo na Oka pamoja na Kapoza kama kawa. Nilikuwa napiga nao story nje ya kamera, wakawa wanasema wao ni washikaji tu, sio hizo sijui kundi sijui nini nini nini. Washikaji wao ni familia. Sasa hilo swali hatutaliuliza, au sio? Twende na vitu vingine. Ni aje ni aje, lakini mzee, mishe zinaenda kukua huku kuna changamoto zake.
Kama kawa bro. Sana.
Ni za aina gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto nyingi zipo, nyingi. Sasa tukianza tukisema changamoto tuziongeleza mwanzo, tuziache, tuongeleza sasa hivi. Ziko nyingi ambazo yaani kwanza Mungu katia wepesi hichi kitu kimekuja. Nahisi muda sahihi kwanza, lakini zile hivi zile hivi zile yule yule mzee hatujazitegemea yani. Kwanza si mimi ni muoga kinyama.
Unapanda daladala?
Unaezea wapi? Kuna siku nilipanda mwendo kasi nikajitia kichaa. Nikamkuta mdada, mimi nimesimama, mdada kakaa anaangalia clip wa mimi sasa kama ndo huyu, kabidi sasa aeke afu anifananishe hivi. Nilishuka nikapanda nyingine,
Okay. Kwamba mwanangu mwenyewe
huyu ndo yeye huyu. Nikajua kabisa tutaibishana hapa. Nikashuka nyingine nikapanda nyingine. Changamoto zipo. Si unajua tena hatujazoea huku kwa watu hao huku. Ila tutazoea tu, hatutaogopa tena.
na tutaenda.
Na tutaenda.
Imekuwaje chemistry yenu imetengenezwa kwa mtindo gani na mlijuaje kwamba nyinyi mnaweza mkaiva mkawa kitu kimoja?
Mbali na kuchanganya carbohydrate na oxygen, ni kwamba Mungu alituchagua tuwe pamoja. Kwa hiyo chemistry yetu tukizungumzia hapo awali day one tu ambavyo tulitengeneza kazi ikakubali, basi izalishwa pale pale yani. Kwa sababu ilikuwa ni aise, kwanza na memory card kubwa sana bwana, mbali, kwa sababu mpaka sasa hivi nina takriban, yani kwa takriban yani store, tuseme stock mpaka sasa hivi tumefanya video zisizopungua 200.
Ilikuwa kazi gani? Kupandisha
Sasa da back in the days kule ni utata kidogo, lakini nakumbuka tu memory ya kwanza ambayo nilifanya kazi na mchizi akavunja kidude cha stendi.
Okay.
Hiyo ndo naikumbuka, yani ndo memory card ya kwanza. Ila maisha yakaendelea. Nilimind moyoni na kile kidude nacho mpaka leo nimekitia super glue kumbukumbu. Yeah, lakini chemistry ilizaliwa, Mungu alipenda tukutane kwa sababu pia ni mwigizaji, hata yeye pia ni mwigizaji, kwa sababu tulivyoanza hapa kutambulisha ni kwamba tunaangalia kamera, lakini tukitoa kamera tuseme tufanye conservation. Si ni sawa, niko sahihi? Si Kiingereza hicho?
Tutumie hiyo. Unajua si wa Kenya wana tabia kutupiga sisi wa Tanzania kwamba hatuko vizuri kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo na sisi tukubali hivyo, tunaenda nao hivyo hivyo.
Kwa sababu hata kufa tunakufa wote.
You see?
Kwa hiyo hata kuongea Kiingereza kama wanaongea kuliko sisi haijalishi, tutakutana kaburini.
Au sio? Inakuwa kwa sana ehe.
But all in all ni hivyo tu, chemistry ilizaliwa. Kwa sababu tu ni upendo wa Mungu tukutane, na nyingine zitazalishwa tu nyingi. Yeah.
Wakati mnaanza ile ya kiziwi, yani amuelewani, kulikuwa kuna dada mmoja naye anafanya ya mtindo ule, yule dada naye mchekeshaji hivyo hivyo. Watu wakaanza kumtafuta, oya, kama watu wanachukua idea yako nini nini, nikaanza kuona zile mambo. Amkutafutwa nyinyi?
Tulitafutwa. Alitucheki sister alitucheki, lakini tukajaribu kumwelekeza kwamba hii ni sanaa. Sanaa inahitaji unyumbulifu. Kama ukisema hii ni idea yako kiziwi, sasa wale viziwi wenyewe wasemaje? Na wewe basi watukataze bana, hatutaki mcheze vitu vinavyotuhusu. Au sio? Kwamba sana, na wapo ambao walikuwa wameshaanza kucheza viziwi kabla hata ya yeye. Kwa sisi kazi yetu ni kuiboresha tu.
Nauma ujue.
Kwamba wewe ulianzisha, afu wenzako wamekuja wamechukua kwa juu wanakimbia nayo.
Kimbia naye hivyo na ile, unajua inauma, asikwambie mtu. Ila ya I DM.
DM.
Ali DM, da wanangu mama, Mimi sio hiyo idea yangu afu na nini na nini hivi. Ah bwana, si story jua sanaa wewe. Ukijua sanaa basi hautarudi tena. Hatujaonana mpaka leo. Ila tukikutana tutasalimiana. I hope kwamba ameshajua kitu. Kwa sababu kupitia sisi pia hapa tayari tunamuongelea.
Kajua sanaa. Sababu ulisema ukijua sanaa utarudi. Yeah.
Kwa tayari pia ni vizuri zaidi. Mbaya zaidi ingekuwa hata aongeleke, lakini tayari tushamtaja, haoni, ajisikii hata fahari. Lazima ujisikie fahari kidogo. Yule demu wako mwenye manyonyo makubwa anaolewa. Iliumiza kichwa sana, akashangaa ba hii ni moja ataacha, imekuja ya pili. We, lazima mdm mtu, haiwezekani, unaenda mbali sana.
Na kweli mnaenda mbali sana.
Yeah, ipo hivyo.
Na natamani kujua ukiwa unafanya kazi na Oka, akicheza karakta ipi hata wewe inakushinda kurekodi like no, mnacheka masaa 800 yani.
Huyu jamaa kwanza mna si kwamba tuna shoot yani tusicheke. Yaani sisi wenyewe vinatushindwaga, yani mpaka tuvizoee kwa muda ule ndio tunaweza tukashoot. Lakini sisi wenyewe vinatushindwaga, lazima tucheke, lazima tucheke. Huyu jamaa akikaa kwenye mzee wa mipango.
Ni mzee wa mipango pale.
Che.
Anapanga mipango.
Le.
Alafu wewe bodyguard wake nyuma.
Unajua kuna muda unaweza kuona pale nyuma nimesimama lakini nikacheka ikapita, lakini kuna muda nacheka kweli kwamba kazi nguo jamaa.
Ile kama kweli umecheka kweli.
Maana kuna muda anatoka kwenye script anaongea vitu vingine. Sasa vile vitu mimi haviko kichwani. Sasa hapo ndo mama yangu ana hey.
Okay.
Huyu jamaa ni genius sana. Genius sana.
Almost ukiwa mtu wa comedy afu unafanya vitu kama hivi, tafsiri yake akili yako inakuwa inafanya kazi kwa spidi kubwa sana ujue. Management vipi?
Tuna manager ambaye tuko naye na pia tuko na production ya kufanyia kazi. Kwa hiyo haitupi shida. Si ndio hilo tu? Management tuko fresh.
Mko fresh yani, kwa sababu kama mna manager, mna sehemu ya kufanyia kazi, ina maana kila kitu kiko fresh. Mshaanza kupiga piga show nini? Au nini hii kwenye mitandao tu tunaona?
Hii ni kwenye mitandao tu. Unajua show ni anaanza procedure. Lazima tena bana si mchezo, unajua utie tena nguvu ya ziada, lakini bado hatujaanza show. Tulifanyaga moja. Ya moja tulikuwaga tumeendaga Moshi. Ile ndio ya kwanza kufanya tena, ilikuwa ni special appearance. Acha unajua kuna show kuna special appearance. Appearance hapo dakika chache tu, 5 ngapi, ndio tulifanyaga hiyo tu. Yeah.
Which is good. Kuna ile kwenye mitandao ya kijamii kuna comment nyingi sana za kupongeza, kuna zingine tu from nowhere tu. Yani hata tokea tu mtu mmoja ataamua tu shenzi we. Yani ataamua tu yani haielewekagi wale watu wale. Unawazungumziaje?
Kwanza mimi nikishakutana na comment ambayo nahisi itanizingua hii. Huyo mtu namblock hapo hapo. Yaani naifuta na block. Yaani sitaki tena kuona, maana kama kaongea vile pale atakuja kuongea tena ujinga wake next time. Sawa nini sasa? Lakini zinakujaga mzee, unakutana na comment unaweza ukakaa unaifikiria huyu jamaa amenifikiriaje huyu. Nimemfanya nini huyu? Mtu anaweza kaja akakutukana hata DM from nowhere yani.
Yani kapiga.
Yaani kajisikia yani huyu ngo nimtukane leo. Hivyo zinakuwepo, zinakatisha sana tamaa, lakini ukiwa upo stable unaweza ukayumba.
Okay.
Lakini tumeshapitia hizo vitu sana kwa hazitutishi tena kabisa.
Unajua namna ya kudeal navyo. Okay. Na
Alafu Insta amerahisisha kweli yani. Kwa sababu ukifanya hivi kama unatumia iPhone kwa hivi inatokea pale delete. Ati yani amerahisisha kweli yani. Alafu mbaya zaidi ukimbonyeza yule mtu tap, alafu na video vitatu ukibonyeza sana ngambia una umblock au si mblock? Mblock, una mblock. Basi raha kweli yani.
akitokea mtu analeta zake zake, unavuta, unatafuta pale block.
Kwa sababu gani unafanya hivyo? Ni mtu mmoja ambaye hata mjuani, si ndio? Lakini kuna watu elfu ngapi wameenjoy kile kitu. Samaki mmoja akifanya nini wanafanya nini?
Akioza mmoja toa mweke hivi pembeni. Hao wengine washughulikie, atoe zile harufu kula.
Nani alikuinspire mpaka ukaingia kuanza kufanya comedy?
Aise, ni mtu wa Ulaya. Enzi hizo nilikuwa naangaliaga Vines, anaitwa King Bach. King Bach, sijui kama nampata huyo.
Pata ni kutoka Marekani yule jamaa.
Yeah, ndio mtu pekee ambaye aliniinspire. Sasa wakati tunaanza kuingia rasmi nianze kuzifanya hizo harakati, na nikakutana na watu wengine wanafanya. Ii, nikasema kumbe nimechelewa. Naweza nikawataja eh? Na pia ni inspiration. Watu kama akina mimi naanza kufanya kutana na mtu anaitwaga Lamek Muga.
Okay.
Nadhani watu wanamkumbuka, lakini sasa hivi ameacha. Nikutana pia na kina Jeff.
Ameamua kuacha.
Ah, sasa anapiga skuli. Unajua sometimes ukiona wanasemaga haikulipi unaachana nayo. Lakini ni uvumilivu. Wale ndio kutana nao wanafanya hizo harakati. Nikasema, "Hii nimechelewa sana." Ndio nikaanza kujikongoja mpaka imefikia hapa. Lakini mtu mkubwa ambaye alikuwa ameniinspire mimi ni King Bach kufanya.
Toka mmeanza kupiga hizi kazi zenu, mshawahi kula shavu kubwa, yani kwamba ya hili sasa shavu kubwa, hela za kutosha, kama bei gani hivi? Unaisuka.
Pale amesema unatafuta hivi, afu kuna sehemu block, kwa na mimi na block tunaiweka pembeni. Tutarajie nini kutoka kwenu right now? Je, tutaondoka kwenye social network, tutaanza kufanya film, tutaanza kufanya vitu vingine, au tutabakia kwanza huku kwenye social network?
Mpewe bwana.
Aha, umechaguliwa.
Kwa hilo sasa sisi tumeplani kitu kikubwa sana kwa ajili ya kuboresha kazi zaidi. Utafanya 1 meter ziwezi kufa kwa sababu ndio sehemu kubwa unapotengeneza fan base kubwa. Hii fan base kubwa utahamishia kwenye masuala mazima ya television. Nataka tuhamie kwenye television. Yes, tukitoka kwenye television nafikiri short films zitafuata baada ya filamu kubwa. Yeah, hizo ndo hatua zetu kwanza.
Kibongo bongo, unadhani mnawazidi nini hawa wachekeshaji wengine?
Creativity.
Wao kidogo kwenye hilo wako chini.
Sijasema wao sasa, acha kunigombanisha.
Wao sasa ndo mnawazidi nini hao?
Creativity.
Waongeze.
Waongeze, waongeze. Pia na kujifunza. Sisi tunajifunza sana. Sisi tunakubali kuambiwa chochote na yani mimi naweza nikawa sijamfollow mtu fulani, lakini lazima nikamwangalie kwamba kafanya hichi na hichi na hichi. Mimi najifunza yani mpaka kesho bado. Creativity, kujifunza, uvumilivu pia.
So ukikaa na hao washikaji wanakuwa wana vitu vingi sana, wana karakta nyingi sana, wanakufanya uendelee kuenjoy. Leo kwenye Clouds E watachagua wao, wanaamua kutupa zawadi ya aina gani. Mimi najinyanyua, alafu wao nawaacha hapa watupe zawadi leo kupitia Clouds TV.
Unamjua Shade?
AFCON leo tunakitandika Tanzania, sijui hata na kitimu gani kile.
Ni yule demu upo mweupe hivi.
Tunaoa kwao, tunafunga pia.
Wewe anaendesha Clouds hii bana.
Mbona unaniforce sana?
Sasa ndio nakwambia kwa ajili yake huyo.
Unasema nini?
Yule Shade anakutaka.
Wakuogopa labda Brazil, sio nchi tunaenda kucheza nao huko.
Na Tai unamjua?
Unaniambia nini?
Tatizo lako ndo hilo.
Sitaki, sikubali hata kidogo, lazima tulale na watu leo.
Fresh.